Vipi wewe, mbona utembei wewe?
Ah bana, tufiki tu.
Sio kwamba tufiki, ni hapo. Kama hutaki mimi nakuacha, mimi nakwambia.
Ah, mimi nishachoka, bana.
Twende huku, umechoka kitu gani wewe?
Ah, sehemu gani hatufiki bana?
Wewe sasa mbona unachelewa sana wakati kwa bibi tushakaribia kufika hapo? Vipi wewe?
Bana, mimi nimekwambia nimeshachoka.
Umeshachoka kitu gani wakati sehemu yenyewe ni pale?
Nimechoka bana, mimi sijazoea kutembea umbali mrefu kiasi hiki. Kama vipi hata bodaboda asivyo unibebe, mimi nimechoka, siwezi kutembea.
Nikubebe mimi mjinga, ni nikubebe kitu gani?
Siwezi kutembea bana.
Ah, hamna shida. Na kuna bibi. Oh, vipi bro?
Safi vipi kaka?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Alikuwa anauliza unaweza kunipeleka kwa bibi Beni? Bibi mmoja yupo hapo juu hapo.
Eh, napapata.
Sasa bro, nilikuwa naomba unipeleke na kwa shilingi ngapi?
Ah, hapo kati 1000.
Ah, hamna shida. Twende tukaenda. Wewe twende huku bwana, si kwa boda boda nimekuitia wewe mjinga. Twende huku, wewe utazoea kwenye maji hiyo, wewe. Hizo tabia zako hizo sitaki kusafiri na yeye mwanzo hadi muda hadi kusubiri siwezi kusafiri na yeye. Kimwambia mama twende huko unakataa sasa hizi.
Siwezi.
Hamna shida, huwezi kutembea. Njoo pande huku wai wewe vipi?
Bakari wa Kisa, Bakari wa Kisa.
Oh, kwa bibi yako ndo hapa wewe.
Ha, karibu, karibu, karibu wabibi, karibu, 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 karibu,
Ah, asante bibi. Shikamoo. Ah, asante. Mjukuu wako mvivu kweli huyu. Alafu bibi anataka nipikie vibama leo.
karibu.
Asante. Hivi unajua mdada ni mkarimu sana. Au sio bwana? Umekuja hata bila wasiwasi kwamba unaenda kuniambia nini au unajua kabisa mimi ni mtu mgeni. Sasa mimi hapa nilichokuitia. Afu kwanza samahani, hivi unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Naitwa Mary. Ah, kwa hapo unatokea sehemu gani?
Hapo mbele kwa nyumbani.
Unakaa na bibi yako?
Eh.
Bibi yako sio mkali sana? Sio mkali. Sasa bwana, kitu ambacho nikwambie mimi bwana, kwambia muda huu unaona kama aibu fulani hivi. Kwa hiyo nataka ifike mida usiku kama kwenye mida ya saa 1 hivi saa 2 ndo nikwambie.
Niambie sasa hivi.
Kwa usiku maana kwa sioni aibu usiku.
Muda gani?
Hapo sijajua ikifika hata mida ya saa ngapi, saa moja moja hivi, maana kwa giza kishaingia. Saa moja moja na nini.
Sawa.
Ah, yaani unajua si kwetu kule mjini, yaani tuna hela kidogo, ukienda kule mjini tutakuwa tunakula vizuri. Au sio bwana? Kwanza gauni umenunua shilingi ngapi?
25.
25. Ni hela ndogo sana hiyo. Nikimwambia Chiliku wa nyumbani yule mzee Chiliku alikuwa kwa gauni lake amenunua kwa 40. Sisi na maisha ni matajiri. Ule mkikaa naye yule kidogo itakuwa kwenye anaongea sana utamvumilia. Na hizo ndala vipi?
7.
7. Sasa mimi nitakununua 25 sio 7. Yaani sio hizo 7, hizo 25.
Oh.
Sasa hapo bwana, kama nilivyokuambia kwamba nitakununulia nikifika mjini. Modeo unamjua? Modeo sasa yule ba mdogo.
Baba mdogo wangu kabisa ni damu. Nikienda kule kwambia kununulia lenji wewe. Ah, ni chapu kwa haraka. Alafu kitu kingine. Mimi hapa bwana kuna kitu nataka nikwambie. Sasa bwana kitu ambacho nikwambie mimi bwana. Kwambia muda huu unaona kama aibu fulani hivi. Kwa hiyo nataka ifike mida usiku kama kwenye mida ya saa 1 hivi saa 2 ndo nikwambie.
Niambie sasa.
Hamna, ingekuwa mjini ningekuonyesha ishara tu hivi, watu wangeelewa. Sasa hapa huku bwana itanichukulia kipengele kidogo huku maana ya mambo mimi sijazoea. Basi mimi saa 1 hapo nitafika hapo. Unataka kusemaje yani?
Ah, sina neno.
Maneno. Alafu nitakapoondoka huko na kisha pesa na kununulia zawadi huko kijijini ukafu naondoka nayo.
Eh.
Dada.
Umekaa hapo kupoteza muda wako, kumbe dada mwenyewe zege. Eh?
Wewe dada sina kuhusu nini sasa?
Huko kutongoza huko. Eh? Ndio wanatongoza hivyo ndio. Tukale kutongoza kumekushinda sawa, inabidi utafute darasa kwanza ukajifunze kutongoza.
Dada CHILIKU, dada Chiliku, unakilia tulichokuwa tunakiongea dada Chiliku.
Nyanyuka twende tukale, huyu mwanamke utakutana naye siku nyingine mtatongozana.
Umepauka mdomo kwa ajili ya umbea.
Kutongoza hujui ndio maana hadi nyanyuka tu tukale. Sasa zenyewe hauna. Nyanyuka tukale.
Tangulia.
Bibi kasema twende wote hivi tukale. Kwa kutafuta wewe.
Kwanza lazima mle na mimi.
Nyanyuka tukale bana. Sasa zenyewe hauna, sijui unakaa kufanya nini hapo.
Kwanza lazima mle na mimi.
Unajichelewesha mwisho kuka ubaki na njaa bure.
Ah, wala usimchambe, usimchambe.
Hebu twende tukale wewe.
Chiliku usimchambe. Tena kumesahau.
Huyu mwanamke utakutana naye siku nyingine mtatongozana sawa?
Ah, tangulia. Tangulia nakuja. Mwambie bibi tangulia nakuja.
Inabidi kwanza ukajifunze kutongoza. Hebu nyanyuka hapo twende tukale. Mimi njaa inaniuma, twende tukale.
Utanifundisha wewe. Ah, tangulia nakuja.
Tuende wewe dada, nenda utakutana naye siku nyingine.
Wewe dada.